Baada ya kufanyika ziara ya wadau na mashirika mbalimbali ya Umoja wa Mataifa, tukaamua kuanza na shughuli ya ufugaji nyuki, kwa sababu tumeona kwamba hii ni shughuli ambayo haina shida sana katika kuendesha kwake. Unachukua mzinga wako na kutega, then nyuki anaendelea kufanya kazi yake. Lakini ndiyo shughuli ambayo tumeiona vile vile ni rafiki mno kwa mazingira, lakini vile vile inahifadhi mno mazingira, shughuli ya ufugaji nyuki. Kwa muda huo huo manake una nyuki, lakini muda huo huo unakuwepo uendelevu wa mikoko na mandhari nzima ya bahari inakuwa sawa na inapelekea kuongezeka kwa livelihood kama samaki na vinginevyo. Kwa hiyo katika jamii ile wanajishughulisha na shughuli mbalimbali, utafutaji wa kaa, chaza na nyingineyo. Kwa hiyo kupitia shughuli hii ya nyuki tumeona ndio shughuli ambayo itaweza kusaidia shughuli nyingine ambazo zipo katika maeneo haya.
Kwa siku ya leo tunaendelea na mafunzo yetu kwa vitendo, ambapo wafugaji wetu, wanafunzi na wale ambao wanaendelea wana uwezo wa kujifunza kwa vitendo namna ya mzinga unavyotayarishwa, unavyoambikwa hadi kutundikwa. Pia tutaendelea zaidi kwa kwenda kwenye manzuki kuvuna asali na kuichukua asali na kuipeleka kiwandani na kuichakata hadi kupata asali ambayo imeshapakiwa na kutiwa lebo ikiwa tayari kwa kuipeleka sokoni.
Na mimi nimenufaika kwanza kutoka Zanzibar kuelekea Kilwa. Kwanza nilikuwa na ufahamu tu wa nyuki, lakini zaidi ya yale mafunzo ambayo wanaonufaika zaidi wenzetu tulikuwa hatuna. Kwa hiyo baada ya kutoka safari ya Kilwa na kuja tena Zanzibar, kuanza pale Kilwa masomo na tukaingia tena Zanzibar na kuingia katika darasa hili ambalo tunaendelea nalo, nimenufaika zaidi na zaidi kutokana na yale ambayo niliyoyaona na nikapata kusoma yale ambayo nilikuwa bado sinayo, ilhali kwamba ni mfugaji, lakini ilikuwa bado kuna mengine yalikuwa hayajaniingia vizuri. Na hapo baada ya kuniingia hayo ndipo nikapata hamasa zaidi na zaidi ya kwamba mimi nafuga kama ni mwana kamati au kikundi, lakini nikaingia hamasa zaidi ya kwamba na mimi sasa iko hali niweze kuanzisha na mimi kama mimi mwenyewe, na nisiotosheke na kikundi kile kimoja, na zaidi ya wenzangu ambao waliokuwa nao tuko katika ambao miradi mingine tuingie katika kazi hii ya kuweza kufuga nyuki.
Kipato kitabadilika bila shaka, kwa sababu hata mimi mwenyewe nimejifunza na nikaona kuna tija kubwa sana katika ufugaji wa nyuki. Kwanza hii kazi waithamini na haya mafunzo waliopata hapa wende wakafanyie kazi biidhnillahi, na mimi mwenyewe itakuwa ni mwenye kuwashitua kila time, kwa sababu mimi mwenyewe nimeyapenda, na mimi mwenyewe nitakuwa japo mizinga mitatu niwe nayo, nionyeshe mfano.